Swali. Kama ndo uwezo wako ulikuwa kumaliza mimi la saba, eh?
Eh.
Mungu kanibariki ndo nyota hii hapa imeng'aa mama. Si ndio?
Imeng'aa, umeingia kwenye muziki, shughuli umeachana nayo.
Nimeingia kwenye mziki, Mwenyezi Mungu kanibariki, nimekuwa mkubwa. Sijui Kiingereza, let's say that, right?
Eh.
Kwa hiyo ngoja, alichokifanya Paten ni kusema si anasemaje?
Siwezi kuongelea chochote.
Siongei chochote, siwezi kuongea chochote. Ni no comment kwa Kiingereza. Mastaa ngapi wanasema no comment kwenye maswali?
Eh.
Yule kaka mwenye ndevu kama blush yule. Mwenye sauti nzito kama baby daddy wangu. Umemsikia hapo kwa anamfanyia mwenzie, alafu ni mwanaume. Nyinyi mmeona swala Paten. Swala Paten mimi limenikwaza. Subiri. Yule ni nani yule aliyovaa miwani kama bodaboda yule dada? Kwa elimu gani? Nyinyi mnajua hata uandishi wa habari. Mimi ndio kiboko wa interview zangu mmeziona. Kwanza naweza kukupiga na mic. Usiniulize mambo kipumbavu. Nishakwambia siwezi kuongea. Wewe unataka niongee kwa sababu wewe unataka mtu aongee. Nyinyi. Kwanza ile station gani? Maana ndio imetrend baada hapo. Which station was that? Yeah. Kwa hiyo kosa la Paten kusema siwezi mama mimi. Unaongea na nani la mchezo tena sasa?
Baba bana.
Hebu nikuulizeni swali. Wewe sijui chochote ni kosa. Kwa hiyo ilibidi afanyaje aanze kujinadi? Wewe mtoto koma wewe. Yule mwenye miwani kama bodaboda yule dada yule. Ndio kanikwaza. Eti sioni faida unamuiga Diva the Boss. Mwenzoka ukalitaya huko anajiweza. Wewe unaweza kuishi da wewe. Ndio useme mwenyewe unafanya kazi ni mjini. Na unataka kuishi mjini. Na unatuletea mambo ya mjini mjini, mamangu. Wherever mnataka msanii akujibu, hatutojibu kwa sababu mimi nishakwambia sitaki kuongelea kitu sitaki. Hii nywele ndugu yangu inaitwa nimeachika na bwana, achana nayo kidogo. Yaani nywele inaitwa nimeachika na bwana, nina stress.
Za asubuhi.
Na nidajesi.
Baba.
Hii?
Sasa umenipigia simu anasema leo anakaa asubuhi.
Sasa ilibidi mambo jasi. Shwari, niko live, ngoja kwanza nimalize kukubaruza. Tutaongea, nitakupigia. Umesikia? Unataka una hela nyingine?
Amesema namba unayo.
Hela nini mnadaiwa?
Rejesho langu.
Mmekopa nini?
Si rejesho langu la mwisho.
Unahitaji ukausha damu?
Asa.
Asa, kuna hadi ganda la ndizi mtateleza safari subirini. Hey. Kopeni tu. Watu mnadaiwa shilingi ngapi? Mnapeleka mjaji shilingi ngapi?
Leo ndo nani la mwisho.
Shilingi ngapi?
100,000 na ngapi?
Wewe Lisa, nimeona vichenji kwenye pochi yako, nigeni kuwekee.
Sikiliza.
Ne hapa utoe hela kula fanya
Sikiliza. Sikiliza. Mama Alice.
Haiwezekani, ngoja nibaloze mambo ya patent tu. Haya ni uso ya asasi wala ya maziwa, niacheni kwanza. Ha.
Wewe.
Mama Gift huyu hapa anadaiwa vikoba. Kama mnataka niwekee namba yake mtumie bukubuku. Mimi muda sina mia. Yaani huyu mama anakopa unaambia vikausha damu. Sasa hivi kuna mkopo unaitwa asa huko. Sasa huyo asa asu mimi natoa wapi? Wewe mama, kwa nini unapenda kukopa wewe?
Sasa mjini bila kuwa na madeni unaishi.
Kwa mama madeni nayo sifa.
Madeni sifa, usidanganye mtu.
Yana la yake.
Sana.
Usiniambie.
Usipodaiwa ndugu yangu mjini unatokaje?
Ui? Kwa hiyo ukiwa na deni we.
Daiwa, ukilale, daiwa, ukidaiwa ulali.
Haya, mmesikia habari Lisa nakwambia daiweni msilale. Kwa hiyo unadaiwa ili usilale.
Ukilala utapata hela.
Kwa hiyo mimi unavyonipigia misimu unanifanya mimi nisilale. Maana unalala. Mimi ndo nafanya na madeni nisilali. Maana unakuwa umelala, mimi natafuta hela. Au mama huyu haya.
Ukidaiwa ulali, wewe shoga yangu, shauri yako.
Kwa hiyo kidaiwa ulali.
Na unafikiria hela za watu mtatoa wapi?
Eh? Mama, kwa hiyo kidaiwa wewe unafurahia madeni. Hiyo umesema ya mwisho. Shilingi ngapi, laki na ngapi?
Laki na ishirini na ngapi?
Mama, nikitoa ya mwisho nikasikia umekopa mama. Na hiyo skuta ya mwisho unanipanga.
Sikupangi kweli ya mwisho. Ya mwisho na hii nataka nijibalansishe kabisa na najitoa.
Sasa hivi unakopa unataka kufanya nini? Ujibalansishe hapo, yaani kama unataka unajitoa, umejitoa miaka mingapi tangu nasoma mama unaniambia.
Kweli.